Kanye West ambaye ni rapa, mbunifu wa mitindo, mtayarishaji wa muziki na mtu anayejitangaza kuwa gwiji na bilionea, katika siku za hivi karibuni amekuwa gumzo na utata huku akizidi kukumbatia jukumu lake jipya, usumbufu. Amekuwa akizua mabishano na mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii, tabia ambayo ametoka nayo toka mwaka 2016. Kwa mwaka huu nadhani imekuwa zaidi na tofauti sana. Je, huyu ndiye Kanye West tuliyekuwa tukimjua? Amekuwa akitengeneza vichwa vya habari kila mara ambavyo ukiviona ni lazima utavikazia macho kwa mshangao. Watu au mashabiki wanajua kazi na muziki wake na wengi wanapenda kile anachofanya. Rapa huyu alizaliwa huko Atlanta tarehe 8 Juni mwaka 1977 na alilelewa na mama yake. Alipewa jina la Kati Omari, hivyo aliitwa Kanye Omari West. Kanye West ambaye kwa sasa anajiita Ye, ameweza kuweka juhudi za kipaji chake cha muziki hadi kuwa mmoja wa rappers waliofanikiwa zaidi katika tasnia ya muziki wa rap. Wasifu wa mafanikio makubwa zaidi ya Kanye West katika muziki wa rap unadaiwa ulichochewa na ajali ya gari ambayo ilivunja taya zake kutokana na kusinzia akiwa kwenye usukani wa gari mapema asubuhi ya mwaka 2002, aligongana na gari lingine. Ajali hiyo ilikuwa mbaya kidogo iharimu maisha yake. Aliwekewa vyuma katika taya yake iliyovunjika vibaya ili kuishikilia. Baada ya wiki chache tu hospitalini, rapa huyo alitoka na huku akiwa bado hajapona vizuri, aliingia moja kwa moja studio kurekodi wimbo wake Through the Wire, wimbo uliompa umaarufu zaidi. Tuachane na historia ya maisha yake, na uhakika maswali mengi tunaojiuliza kwa sasa ni kwamba nini kimemkumba mwanamuziki huyu? Ana mdudu gani anayesumbua kichwa chake na kumfanya kuwa na maamuzi ya kushangaza na pengine kuwakera watu wengi? Toka kipindi cha nyuma hadi sasa, wadau wengi wanaanza kufikiri ni swala ambalo nadhani limekithiri la mental breakdown. Leo katika makala hii nataka tutazame msululu wa dhahiri wa matukio ya Kanye ambayo kwa kiasi kikubwa yanaelekea kuponza na kudidimiza kabisa biashara zake au pengine kuharibu kabisa maisha yake. Na hili limekwisha anza. Unaweza kusema ni mbinu zake za makusudi za kutaka atemwe na makampuni makubwa kabisa ambayo yameshikilia karibu nusu ya utajiri wake. Kama hili ni la kweli, je, is it a good business strategy? Sidhani. Tunachofahamu ni kwamba hadi sasa kuna msululu wa makampuni makubwa kabisa ambayo yamekwisha anza kumtema na kukatisha ushirikiano wa kibiashara. Yote haya yamesababishwa na tabia ya maamuzi yake yasiyoeleweka kabisa, kitu kinacholeta wasiwasi mkubwa kwa rapa huyu ambaye watu wengi wa karibu yake wanadai anahitaji kusaidiwa kisaikolojia kabla hajaangukia pua. Hivi majuzi kwenye kipindi cha Saturday Night Live SNL, Michael Che ambaye ni mchekeshaji alitania kuwa Kanye West hatumii vizuri dawa alizopewa. Utani huu ulizua sintofahamu kwa watazamaji wa kipindi cha Saturday Night Live, lakini bomu hili la moja kwa moja lililenga kwamba West hafuatilii matibabu yake kwa ugonjwa wake wa akili unaojulikana kama bipolar. Rapa huyo amekuwa akifanya matukio ya ajabu. Tweet ya maneno yake ya ubaguzi kuhusu Uyahudi ambayo yanachukuliwa kama matamshi mabaya ya njama dhidi ya Wayahudi yamemweka pabaya msanii huyu. Yeye aliendelea na alitumia ukurasa wake kuandika ujumbe wa wazi wa kumtuhumu rapa mwenzake Sean Combs aka Diddy, akidai kuwa Diddy anadhibitiwa au kuendeshwa na watu wa Kiyahudi. Kibaya zaidi, watu walishangazwa na matamshi ya kustaajabisha na ya utata kuhusu kifo cha George Floyd. Rapa huyu alituzima midomo yetu baada ya kuonesha nia ya ununuzi wa utata na ghafla wa jukwaa la kijamii la mrengo wa kulia Right Wing Social Platform. Mambo hayaishi kwa yeye, huibuka na mapya kila kukicha. Mfululizo wa matukio haya unachanganya na umezua maswali mengi vichwani mwa watu. Katika mahojiano ya hivi majuzi na mtangazaji Tucker Carlson, Kanye alidai kwamba mtu aliweka watoto bandia, yani fake kids, nyumbani kwake ili kuwahadaa watoto wake. West alisema kwamba Mungu alikuwa amempa taarifa na maono kuhusu teknolojia ambayo haipatikani kwa sasa kwa wanadamu, ambayo itakuja kuwa na maafa huko mbeleni. Lakini dai la kushangaza zaidi la Kanye lilikuwa pendekezo kwamba watoto bandia walikuwa na urafiki na watoto wake mwenyewe kwa madhumuni mabaya na wamepandikizwa nyumbani kwake. Tuhuma za watoto bandia tena. Hili linashangaza na sijui amemaanisha nini.
Aliendelea na kumwambia Tucker Carlson kwamba inaumiza hisia zake watu wakisema yeye ni kichaa. Marafiki waliambia tovuti maarufu ya Page Six kwamba rapa huyo yuko katikati ya kipindi kibaya zaidi cha mfadhaiko wa akili. Ni kipindi kibaya ambacho kimewahi kumtesa ukilinganisha na hapo nyuma. Page Six iliripoti kuwa Kanye amekuwa hajipi muda wa kulala kabisa. Hili ni swala ambalo liliripotiwa kuchangia kulaza kwake hospitali mwaka 2016. Tabia yake na matendo yake mengi yenye vurugu na sintofahamu yamekuwa yakiunganishwa na uhusiano wake wenye utata na talaka kutoka kwa mke wake wa zamani Kim Kardashian. Pengine hilo nalo ni chanzo cha kumvuruga akili yake. Sasa kwa leo nimekukusanyia data na orodha ya makampuni ambayo yamekata kabisa ubia na Kanye West aka Ye. Na hili si jambo zuri kabisa kwake. Ni swala ambalo litamporomosha sana kibiashara na nahisi litakwenda kupunguza au pengine kukausha vibubu vyake vya pesa. Tunajua kwamba toka kipindi cha mwaka jana Kanye alitajwa kuwa ni rapa namba 1 katika orodha ya marapa wenye utajiri mkubwa, akikadiriwa kuwa na dola bilioni 3.3 au zaidi kabisa. Na kwa mwaka huu wa 2022 hili halipo tena. Tayari Forbes imekwisha sema katika kurasa zake kuwa Kanye si bilionea tena. Mapato yake yameshuka kwa kasi hadi kumuondoa katika nafasi ya ubilionea, ukizingatia rapa huyu amekuwa na mfululizo wa vituko vingi vya ajabu ajabu ambavyo vimekwenda kuponza kile alichokijenga kwa miaka mingi. Kuna makampuni makubwa yasiyopungua 11 ambayo tayari yamekwisha jitoa na kuvunja ushirikiano na msanii huyu. Na jambo hili limeonesha kutomshtua kabisa Ye. Hana wasiwasi na amekuwa akienjoy maisha kama kawaida. Hatuwezi kujua, pengine swala hili linamtafuna ndani kwa ndani na hataki kujionyesha kwamba linamwathiri. Na ndio maana watu husema adhabu ya kaburi aijuae maiti. Kampuni ya kwanza kabisa ambayo hivi majuzi imevunja mkataba na uhusiano na Ye, ambayo kwa asilimia nyingi ndiyo uti wa mgongo wa msanii huyu katika kuingiza mkwanja na mapato, ni Adidas. Kampuni hii ya chapa ya bidhaa mbalimbali ikiwemo viatu ilikata uhusiano na Ye Jumanne ya tarehe 25 mwezi wa 10. Kufuatia makampuni mengi kuachana na Ye, Adidas nayo kwa kipindi cha wiki kadhaa za majuzi ilikuwa ikipitia na kujiuliza kuhusu ushirikiano wake na Ye tangu alipopost maneno yake ya kibaguzi dhidi ya Wayahudi. Na siku ya Jumanne kampuni hiyo ilitangaza kuwa itasitisha biashara na Ye. Iliandika, Adidas haivumilii chuki dhidi ya Wayahudi na aina nyingine yoyote ya matamshi ya chuki. Maoni na vitendo vya Ye vya hivi karibuni vimekuwa visivyokubalika, vya chuki na hatari, na vinakiuka maadili ya kampuni ya utofauti na ushirikishwaji, kuheshimiana na haki. Maneno haya yaliashiria mwisho wa ushirikiano kati ya Ye na kampuni hiyo. Pengine Kanye West hatimaye akafikia hatua ya kutorejea tena katika kampuni hii. Hili si jambo zuri kwake, ni hatari sana katika shughuli zake za kibiashara. Makadirio ya hasara ya kampuni ya Adidas kwa kusitisha ushirikiano huu yatagharimu kampuni hiyo ya Kijerumani dola milioni 248 katika mapato halisi ya mwaka huu na dola milioni 400 kwa mwanzo wa mwaka ujao 2023. Jumla ya hasara ambayo imesababishwa na kusitisha mkataba na Kanye West ni dola milioni 645 ambazo ni takriban shilingi trilioni 1.5. Chapa na laini ya matoleo ya Yeezy ilileta mapato ya wastani ya dola bilioni 2 kwa mwaka, ambayo ilichangia karibu 10% ya mapato ya kila mwaka ya Adidas. Mchambuzi aliiambia The Post, jarida maarufu huko Marekani. Katika maneno yake mwenyewe, Kanye West alisema, "The thing about it being Adidas, I can say anti-Semitic things and Adidas can't drop me. Now what? Now what?" Sentensi hizi zinaashiria kiburi cha rapa huyu kwa kampuni ya Adidas. Haikupita siku kadhaa, Adidas ilitangaza kusitisha ushirikiano na rapa huyu. Kwa mujibu wa majarida ya kifedha, ushirikiano wa miaka mingi wa Ye na Adidas ulikuwa unampa Kanye faida ya thamani ya zaidi ya dola bilioni 1.5, na bila hiyo Kanye West anaripotiwa kuwa na thamani ya dola milioni 400 tu. Ni anguko kubwa sana la mapato kwa msanii huyu. Balenciaga, chapa na kampuni ya kifahari ya mitindo ya Balenciaga, ilisema Ijumaa tarehe 21 kuwa haitofanya kazi tena na Ye. Katika taarifa, msemaji mkuu wa kampuni hiyo aitwaye Kering alisema, Balenciaga haina uhusiano tena wala mipango ya miradi ya siku zijazo inayohusiana na msanii huyu. Kanye amefanya kazi na kampuni hii ya Ufaransa kuunda mfululizo wa matoleo ya bidhaa za chapa ya Gap. CAA, Creative Artists Agency. CAA ni wakala wa talanta au vipaji, ubunifu na michezo. Inapatikana Los Angeles, California. CAA inachukuliwa kama kampuni yenye ushawishi katika biashara ya wakala wa vipaji na inasimamia wateja wengi na wasanii wakubwa duniani. Kanye West amekuwa akifanya kazi na CAA toka mwaka 2016. Wakala huyu alisimamia masuala yote ya tour, matamasha ya ndani na nje ya nchi ya rapa huyu. Jumatano ya tarehe 24 mwezi wa 10, CAA ikasitisha ushirikiano wote wa kibiashara na Kanye West. Hii itamweka pabaya rapa huyu hasa katika masuala ya music events na matamasha. Cohen Clare Lance Grayfathorpe and Rottenstrich. Hii ni kampuni ya mawakili iliyokuwa ikimwakilisha Ye katika talaka yake kutoka kwa mwanadada mjasiriamali na mwanamitindo maarufu Kim Kardashian, na kwa sasa imetengana naye. Mkuu wa kitengo alinukuliwa akisema, "Ninaweza kuthibitisha kuwa hatumwakilishi tena Ye," wakili Robert Stephen Cohen aliandika Jumanne. Na pia Kardashian alituma ujumbe wa Twitter kuwaunga mkono Wayahudi. Alisema, "Matamshi ya chuki kamwe hayafai au hayana udhuru. Ninasimama pamoja na jumuiya ya Wayahudi na kutoa wito kwamba matamshi kama haya ya chuki kuhusu Wayahudi kukomeshwa mara moja." Vurugu za maneno makali mtandaoni zinazofanywa na Kanye West hivi karibuni tayari zimeanza kumletea madhara makubwa na sehemu kubwa ya himaya yake na uwekezaji wake. Kanye West alichukua hatua za awali za kutaka kujitenga na chapa hii ya mavazi mapema mwezi Septemba mwaka huu. Hii ni kulingana na jarida la Associated Press. Lakini siku ya Jumanne, Gap ilichukua hatua ya ziada ya kutangaza kwamba ilikuwa inasitisha bidhaa zake za Yeezy Gap. Iliandika, "Matamshi na tabia za mshirika wetu wa zamani zinasisitiza zaidi kwa nini tunachukua hatua za haraka kuondoa bidhaa za Yeezy Gap kutoka kwenye maduka yetu." Pia kampuni hii iliifunga YeezyGap.com. Tovuti hii kwa sasa imeelekezwa kwenye ukurasa mkuu wa chapa hiyo, homepage. Gap iliongeza kwa kuandika, "Kwa niaba ya wateja wetu, wafanyakazi na wanahisa, tunashirikiana na mashirika ambayo yanapambana na chuki na ubaguzi." JP Morgan Chase. Oktoba 12, mchambuzi wa mrengo wa kulia Candace Owens, mfuasi wa muda mrefu wa Kanye West, alituma barua inayoonekana kumjulisha rapa huyo kwamba JP Morgan Chase imeamua kusitisha uhusiano wake wa kibenki na Yeezy LLC. Ripoti iliyochapishwa na The New York Times mnamo Oktoba 13 ilithibitisha kuwa JP Morgan Chase ilifunga akaunti ya benki ya Ye. Hili nalo si zuri kwa rapa huyu, hasa katika masuala ya kifedha. Kampuni ya MRC Entertainment, yani Media Right Capital Entertainment, ni kampuni ya usambazaji inayofanya biashara na kusimama kama mzalishaji na mtengenezaji wa filamu na vipindi vya televisheni. Kampuni hii inafadhili na kutengeneza filamu na programu za televisheni. MRC, ambaye ni mtayarishaji wa documentary iliyokamilishwa hivi majuzi ya Kanye West, ilitangaza kuwa inagairi kipengele cha kazi hiyo. Kampuni hiyo ilisema, hatuwezi kuunga mkono maudhui yoyote ambayo yanaandikwa katika ukurasa wa Ye. Iliendelea kusema, wiki iliyopita Kanye West alichukua sampuli na kuchanganya wimbo wa zamani ambao umenukuu maneno ya zamani ya zaidi ya milenia. Ye alinukuu maneno hayo ya uongo kwamba Wayahudi ni waovu na wana njama ya kutawala ulimwengu kwa manufaa yao wenyewe. Kanye alitumia maandishi hayo ya zamani sana na kutengeneza sampuli ya tune kuueneza uvumi huu. Kwa sasa kampuni hii imekatisha miradi yote ambayo ilitarajiwa kutolewa kwa watazamaji na mashabiki wa Kanye West. Kampuni ya The Real Real. Kampuni hii ni moja ya soko kubwa la uuzaji wa nguo kwenye mtandao, na kampuni hii mapema Jumanne ilitangaza kuwa haijihusishi tena na bidhaa zinazohusiana na Kanye West kwenye jukwaa lake la manunuzi mtandaoni, ikiwa ni pamoja na viatu vya Yeezy, nguo na bidhaa zingine. Hatua hiyo inaweza kuleta pigo kubwa kwa Ye. Sneakers za Kanye West zimekuwa ni moja ya bidhaa ambazo zinanunuliwa sana kupitia The Real Real. Kukatisha ubia wa kusambaza na kuuza bidhaa za Yeezy kutazorotesha kibubu cha Kanye West, ingawa pia kutaathiri mapato ya kampuni yatokanayo na manunuzi ya bidhaa za Ye. Maoni ya hivi majuzi ya kukera ambayo Kanye aliyatoa kuhusu jamii ya Wayahudi sio tu ya kuudhi, lakini anapingana kabisa na kila kitu tunachosimamia na kuamini, kampuni hiyo ilisema katika taarifa yake kwa wateja na wadau wengine wengi. Iliendelea kwa kusema, kwa kujibu ujumbe huu wa chuki na vitendo vyake, hatukubali tena vitu vinavyohusishwa na Kanye West au brandi yake, ikiwa ni pamoja na Yeezy na Yeezy na Adidas. Lebo ya Def Jam. Oktoba 25, chanzo kisichojulikana kilidai kuwa lebo ya Good Music inayomilikiwa na Ye ikishirikiana na Def Jam wamekata ushirikiano, ikimaanisha kwamba Good Music haihusiani tena na lebo kubwa kabisa ya Def Jam. Universal Music Group baadaye ilifafanua kuwa ushirikiano wa Def Jam na Good Music ulikwisha isha mapema mwaka 2021. Katika taarifa yao walisema, hakuna mahali pa chuki dhidi ya Wayahudi katika jamii yetu. Tumejitolea sana kupambana na chuki dhidi ya Wayahudi na kila aina nyingine ya chuki. Hii ni ishara tosha kwamba hata kwa miradi ya baadaye hawatakuwa tayari kufanya kazi tena na Good Music, wakiashiria Ye. Kampuni ya Foot Locker Retail Inc. Hawa ni wauzaji wa viatu vya michezo na viatu vya aina mbalimbali, na makao makuu yake yako huko Midtown Manhattan, New York City. Kampuni hii ina matawi makubwa katika nchi zisizopungua 28. Kupoteza ubia na kampuni kama hii ni kumaanisha kwamba bidhaa zako zitakosa soko la manunuzi ya kimataifa kwa karibu nchi 28 duniani. Hii ni habari mbaya kwa Kanye West. Foot Locker iliagiza maduka yake yote kutoa viatu vya Yeezy kutoka kwenye shelf zake. Kufikia Oktoba 25, tovuti ya kampuni hii iliondoa brandi ya Yeezy kwenye kurasa zake. Iliongeza na kusema kuwa kampuni itasalia kuwa mshirika wa uhakika na wa karibu wa kampuni ya Adidas ambayo ilikuwa ikifadhili bidhaa za Ye. Lakini Foot Locker ilisisitiza kuwa haitoweka akiba yoyote ya bidhaa za Yeezy kwenye maduka yake yote duniani, kampuni iliiambia CNN. Kampuni ya TJ Maxx. TJ Maxx ni msululu wa maduka huko Marekani. Kampuni hii huuza bidhaa zake kwa bei nafuu na kwa jumla. Maduka haya huuza karibu chapa za bidhaa kubwa ulimwenguni tena kwa bei nafuu, tofauti na maduka mengine makubwa ya huko Marekani. TJX ina zaidi ya maduka 1000 nchini Marekani na kuwa miongoni mwa wauzaji wakubwa wa nguo na viatu nchini Marekani na nje ya mipaka yake. Kampuni hii ilitangaza Jumatano kwamba itaepuka manunuzi ya bidhaa za Ye. Ilisema, kama kampuni ya TJX hatuvumilii ubaguzi, unyanyasaji au chuki ya aina yoyote. Tumeagiza timu yetu ya ununuzi kutonunua bidhaa za Ye kwa ajili ya kuuza katika maduka yetu yoyote duniani, kampuni hiyo ilisema katika taarifa yake kwa umma. Haya ni makampuni makubwa kabisa ambayo tayari yamekwisha katisha ushirikiano na Kanye West. Si jambo dogo kwa msanii huyu kupoteza wabia wengi na wakubwa kwa mkupuo ndani ya siku chache. Pengine kwa majuma yajayo tunaweza kushuhudia makampuni mengine mengi yakiunga msululu wa kumkataa Kanye West pamoja na biashara zake. Na uhakika ni jambo ambalo hata ndugu wa karibu wa rapa huyu wanaomba lisizidi kutokea. Vurugu za rapa huyu hazijaanza leo, lakini nadhani kwa kipindi hiki zimekithiri hadi kukera watu wengi duniani. Alianza kwa kutuhakikishia ataanza harakati za kugombea urais, na majuzi akaonekana kuvaa fulana za White Lives Matter, ukiunganisha na maneno yake makali kwenye mtandao ambayo yamechochea chuki ya kibaguzi dhidi ya Wayahudi. Matukio ya hivi punde ya msanii huyu yamesababisha makampuni kukata uhusiano naye, na hili si jema kwake. Cha kufurahisha, nikiwa naandika makala kuhusu msanii huyu, ghafla nikashtushwa na notification na post yake ya Instagram. Kanye anaonekana hajali kabisa drama hizi zote, anachukulia utani tu. Katika posti yake moja alimtaja mfanyabiashara mkubwa Ari Emanuel. Kanye West aliposti picha yenye maneno haya: I lost $2 billion in one day and I'm still alive. This is love speech. I still love you. God still love you. The money is not who I am. The people is who I am. Posti nyingine ambayo imevunja mbavu za watu wengi sana, ikiwemo wasanii wenzake wakubwa, ni ile aliyoandika, Ye has reportedly cut ties with Kanye West.
Yeezy claims they have also ended business relations with Kanye. Wasanii wengi wakubwa huko Marekani wamefanya kama ni kamchezo sasa, na wao pia wamekuwa wakipost aina ya posti zinazoonekana neno cut ties. Nimeishia kucheka baada ya kusoma posti mbalimbali za wasanii wakubwa ambao wametumia neno la cut ties kwa utani. Mimi mwenyewe nikaposti hii nikisema Sky Tanzania has reportedly cut ties with Skywalker. Kama ambavyo Wamarekani wamekuwa wakichukulia vitu vingi kwa utani, ndicho ambacho kimetokea. 50 Cent, T.I., Jadakiss, Noriega na wengine wengi sana wamesema hii. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.